Hello, hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Maua, ila wengi wanapenda kuniita Flower.
Kwa majina naitwa Aisha the Boss Lady aka Tunda. Wengi wanapenda kuniita Daisha.
Hey guys, habari za saa hizi? Natumaini nyote mnaendelea vizuri. Mimi naitwa Mkunji Ezra aka Pastor M.
Oye oye oye, mambo vipi? Kwa majina naitwa Ezra Nzale, lakini watoto wazuri wanapenda kuniita King.
Shalom kwa vijana wenzangu, mambo vipi? Kwa wazee shikamoo. Kwa majina naitwa General Chidi au unaweza ukaniita Chidi the Director, utakuwa umepatia.
Sawa, mimi ni mkaaji wa Lexington, Kentucky, USA. Niko hapa kwa shukuru wafuatiliaji wetu wa Vijana Power Films. Acha nitoe shukrani kwa wote ambao mnatufuatilia popote mlipo, Mungu awabariki na msichoke kutufuatilia. Vijana Power Films, tuko hapa kwa ajili yenu. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapa kitu roho inapenda.
So mimi naishi Lexington, Kentucky, ni USA. So na mimi ni mwanamemba wa Vijana Power Film. So nimekuja hapa mbele zenu kuwashukuru sana kwa kutazama movie yetu ya Pacha Wangu. Awe nita demo akole manga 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 sana. So wa mapokeaji ya movie yetu gisi mmepokea. So na kwa hiyo movie, guess what? Kama gisi mlivyoona. Oh my God, nimecheza kama mama wa mapacha. Wewe uogopi?
Au jina la movie ni Pacha Wangu.
Okay.
Na wewe umecheza kama nani kwenye movie?
Au mimi nimecheza kama pacha. Nisisemi tu pacha, yani mapacha wote wawili, Dina na Donna.
Kwenye hii movie ya Pacha Wangu nimeigiza kama Baba D ambao na watoto wangu au mapacha. Ni kweli ilikuwa very interesting.
Kwenye hii movie ya Pacha Wangu, jina ambalo nilitumia kwenye hii movie ni Benz. Kwenye hii movie nimecheza kama kijana ambaye anayejiweza, ambaye nina mali zangu, boss. Sasa nilikuwa natafuta mchumba wa kanisani ambaye tutaanzisha maisha pamoja.
Kwenye movie hii ya Pacha Wangu, kwanza nimecheza kama Apostle Kiboko, yani nabii muongo yani. I said, ah. Lakini pia nilikuwa kama director as usual, as always. Nime direct the whole film, nikishirikiana na wenzangu pia, maana wote tunafanya kazi moja, lazima tushirikiane.
Oh, ugumu ulikuwa ni mkubwa kwa sababu kuna sehemu nacheza niko mpole na kuna sehemu inabidi nicheze mtu wa vurugu vurugu, yani mtu ambaye hapendi kushaurika, yani mtu mwingine mwingine, yani akili mbili mbili. So hiyo ilikuwa ni shida sana. Kwa upande wangu ilikuwa ni vigumu kwa sababu sizoei, lakini ilibidi tu nifanye kwa sababu ni kitu napenda.
Okay. Sasa nafasi gani iliyokuwa ngumu sana kwa kucheza, ile kucheza kama Dina au kama Donna?
Kama Donna.
Okay.
Kwa sababu kulikuwa mastaili yenye nilikuwa natakiwa nifanye yenye mimi sizoei, yani kifupi ilikuwa inanisumbua sana.
Kama yapi?
Like kama inabidi kuongea sana, inabidi ukasirike, yani ukuwe mtu wa mahasira mahasira, kitu kilikuwa kinanisumbua.
Toa kiburi.
Basi yeah, toa kiburi, hata babako anaongea hata ujali anasema nini. Hiyo ilikuwa ni ngumu sana.
All right.
Ugumu nilikuwa tu sehemu moja. Ugumu ulikuwa sehemu moja. Sehemu ambapo nimecheza, mimi nimecheza kama vile mama as mke wa mtu. But mtu ambaye nimecheza naye alikuwa ni someone's husband. So kwangu nilikuwa najifeel difficult. Ilikuwa iko hard sana, like unaweza kuta kwa movie unataka like kuhug, unakuja kumind, unakuja kujifeel like if wife akiona something like that maybe hata react like ni movie, hata react labda ni reality. So ndo niliona kama vile ugumu kwangu. Yeah.
Na sehemu ambayo katika hii movie ambayo ilikuwa ngumu kwangu, ilikuwa kwa sababu nimecheza kama mme wa mtu, na yule ambaye nimecheza naye sio mke wangu, sio mke wangu halisi, ni mtu wa mtu na mimi ni mme wa mtu, so ilikuwa ngumu kidogo kama kuna baadhi ya zingine sini ambayo utabidi mcheze, labda akukumbatie, inakuwa ni ngumu, lakini na ngumu kwangu ilikuwa pale naambiwa nimuite mke wangu, so ilikuwa ni ngumu sana kumuita mtu mwingine mke wangu wakati na mke wangu, lakini uzoefu unakuja taratibu taratibu pale ninapoendelea kuigiza. Nashukuru director wamenisaidia sana kufanya vizuri. Na sehemu nyingine ambayo ilikuwa ngumu kwangu ilikuwa pale namfokea, kuna maneno mengine natakiwa niaseme. Sasa unajua mimi sio mtu wa kufoka sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pale kwamba foka alafu mtukane hivi. Sasa kutukana hapo ilikuwa ni shida. Inabidi wafie cut, rudia tena, cut, rudia tena. Kwa hiyo kusema kweli movie ni nzuri sana. Nimejitahidi kwenye movie kweli, nimefanya kazi nzuri na movie ni nzuri sana.
Pale napoenda kujitambulisha kwamba mimi ndo mchumba wa Dina pale. Pale kwa sababu hiyo bado hiyo sasa ndio ile ndio ilikuwa sehemu ngumu. Na nyingine ilikuwa mapacha jinsi walikuwa wanavyonichanganya pale kucheza namfuatilia Dina alafu tena Donna anavyonizingua, yani vile vipande hivi ndio ilikuwa vigumu kwangu. Dina ndio nilikuwa nampenda kwanza. Na ndio nilikuwa namfuatilia kwa sababu alikuwa ni binti ambaye wa kanisani, anavaa vizuri. Sasa kile kilikuwa kinanisumbua ni namuona tena amebadilika. Nasema huyu si ndio nilikuwa nafuatilia, mbona alikuwa ananichanganya sana. Yaani naona wakati ni mpole, wakati ananijibu ovyo. Sasa ilikuwa inanichanganya, lakini mwisho wa movie nikakuja kugundua kwamba hakukuwa yeye, kumbe alikuwa Donna pacha wake.
Yeah, kuna kitu rahisi. Changamoto kubwa ilikuwa ni ile kucheza mara mbili au like yani kurudilia rudilia, lakini nakwambia sema hivi.
Okay.
Unaweza ukasema afu nakwambia rudia tena. Ukasema afu ukaambiwa rudia tena. Ah, hicho kitu mimi kinanisumbua. Ni vile tu so.
Yeah.
Naambiwa hapo rudia tena.
Yeah.
Rudia tena.
Yani
Ya, hicho kitu kilikuwa kinanikata, lakini to nishapenda nitafanya.
hakuna namna. Chidi the director alizingua sana mle kwa kuhakikisha unafanya vizuri au ali
Vijana Power Films. Wallahi tena alizingua sana. Kwa naambia Maua rudia tena. Naambia tena, nakwambia rudia tena. So lakini ilikuwa tu ni kwa kunyoosha mambo yetu. Maana Vijana Power Films sasa hivi hatutaki mambo meusi.
Oh, yeah?
Tumenyooka.
Palikuwa na ugumu mwingi sana kucheza kama Apostle Kiboko kwa sababu tulikuwa tunatafuta mtu ambaye atakaye fit hiyo sehemu. Kwa sababu mimi kwa upande wangu naweza nikacheza kila sehemu, lakini kutokana pia na position yangu kidogo ilikuwa ngumu kabisa, kwa sababu watu wananijua nahubiri kanisani. Kuna wakati tuna preach injili ya kweli, the true gospel of God. Sasa mtu tena akiniona na preach the wrong gospel kwenye mitandao, nimevaa tofauti, yani muonekano wangu ulikuwa tofauti kabisa, nimevaa wigi eh? So kidogo ilikuwa na ugumu kabisa, imenipa tabu sana. Kuna muda mwingine najiuliza kwa nini imecheza vile, watu wakija kuona vile afu wakiniona tena sehemu nyingine wataona, lakini ni sanaa, tunafanya vitu kwa kufikisha ujumbe. Kwa hiyo hiyo ndo ilinipa moyo na nikafanya. So it was good, it was good. I hope umeenjoy.
Changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni nyumbani sasa. Maana movie yani tulikuwa tunaigiza every Saturday. So ile every Saturday kila siku unatoka kazini unaenda kumovie. Wazazi walikuwa washaanza kujiuliza, we kila siku ya Jumamosi haukaagi nyumbani, unakuwa unaendaenda wapi? Na una kazi gani unaifanya huko yenye haijulikani? Hey. So unajua ni vitu vinaonekana. Unasikia wengine wanakuwa sema, Maua siku hizi amekuwa msanii.
Sasa hicho kitu kikifika nyumbani, changamoto kubwa inaingia. We usanii wapi na wapi? Yaani unashindwa kuimba kwaya, unashindwa kufanya vitu vya maana eti ukalie usanii hapa utatoka. Ukianza usanii hapa utatoka. Sasa hicho kitu kilikuwa kinanikata sana, nilikuwa nafanya lakini ni kwa sababu tunapenda.
Ila kwa sasa unaweza kuambia wengine nini?
Je, movie ni kitu kibaya au kinapotosha au kinaelimisha?
Oh, nafikiri mimi kwa upande wangu ninavyojua mimi, movie sio kitu kibaya na movie sio mwanzo wa uhuni. Kama wanavyosemaga ukikuwa unaigiza, ukikuwa mwimbaji unakuwa eti ni muuni. So kama we ni muuni ni muuni tu. Mbona wapo wauni na hawaigizi mamovie na hawaimbi muziki na ni wauni? Ninachoshauri tu vijana, movie sio uhuni. Movie ni like kuelimisha watu, kuelimisha jamii. Kile kitu ambacho ulikuwa hujui labda utakijua kupitia movie au utakijua kupitia nyimbo.
So kitu kimoja tu naweza nikasi watu, unajua siku zote kuna watu wanasema, "Oh, mimi siwezi nikacheza movie because watu wanaweza wakaongea." Hata kama usichezi movie, ungali utaongeleka. Hata kama ukae huko mlokole, sijui what is going on, nini nini, bado utaongeleka. But fall gisi moyo wako wenyewe una fanya kitu ambacho kenye kitakufurahisha we mwenyewe kwanza. Usijali na mioyo wa wengine watu, we mwenyewe jali moyo wako na furaha yako. So naweza sema mnakaribishwa kwa Vijana Power, nafasi ziko nyingi tu sana, mnakaribishwa na bado movie ziko nyingi sana. Uwezo ukasema eti siwezi nikaingia Vijana Power ina hofia watu watasema this that that, bado watu wangalia watakujaji, hata kama una kwa Vijana Power watakujaji. Kwa hiyo ni muda tu wa wewe kuja tufanye igizo ili tuimarishe watu na tupeleke vipaji mbele na kufundisha watu jinsi ya kuishi kwa ndoa, gisi ya mtu anaweza ishi na mama yake, gisi mtu anaweza ishi na friend, something like that. Yeah.
Mtu anayeona kama anayeigiza ama anayefanya kazi ya jamii anafanya uhuni ama anayefanya mziki anafanya uhuni, hapana, sio kweli. Sanaa yoyote lengo ni kuelimisha jamii, ni kuelimisha vijana wenzao. Unajua ni sawasawa na kazi ya Mungu pia. Kazi ya Mungu sio tu kwamba kuhubiri, hapana, lakini ile kutangaza habari njema, kwa sababu tunayofanya hapo kwenye movie tunafundisha lile jambo njema ambalo tunataka watu wengine waende kulifanya. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo ni kazi ya kuelimisha jamii, sio watu watoe idea ya kufanya mtu kama ni muuni, hata kama asiigize, hata kama afanyeje, muuni ni muuni tu. Lakini ukiona mtu ameamua kujitolea kusaidia watu wengine, huyu ni mtu wa kumuunga mkono na kumsapoti kwa kila hali ili apate kufikisha ndoto yake, kufikisha ile kio ambacho kiko ndani ya moyo wake ambacho anataka watu wengine wapate kukiachieve. Kwa hiyo ninasema kwa hapo kwa kifupi tu, kazi ya sanaa yote ya kuelimisha jamii sio uhuni. Yeah.
Nafikiri watu utawatambua kwa matendo, right? Sio kwa maneno. Kwa hiyo angalia tu matendo yangu utanijua kwamba vile nilivyofanya pale nilikuwa naigiza, na reality kwamba mimi siko vile. Sivai mavazi kama yale, sivai wigi, I'm good. So nataka tu watu wajue kwamba hii ni movie na sio real life. Ni vitu ambavyo tunafanya kwa kufikisha ujumbe. Yaani nikwambie tu reality, ukiona nabii yoyote ambaye ana rasta, anza kumark 50% ni muongo.
Okay.
Yaani 50% ni muongo. Kwa hiyo ni wauni tu amejiingiza kwenye mambo ya Kristo kutaka kuleta chenga chenga, so be careful. Sasa hivi dunia ipo kwenye nyakati zile za mwisho ambazo zimeandikwa kwamba patakuja manabii wa uongo, ndo tunaishi sasa. So tumetengeneza hii movie kwa kuwapa warning, like wake up, open your eyes, there are false prophets out there. So be careful, be careful, be careful.
Sini ya kwanza yenye nilipenda ni Donna na Benz. Tulikuwa kule kwa ofisi, ndo nilipapenda. Maana tulikutana pale na Apostle Kiboko.
Yeah.
Yeah. Nilipenda pale.
Okay.
All right.
That was good.
That was good. Kuna ingine swali?
Na ulicheza na nani aliyekuwa kama
Oh, wote kwa sababu Dina alikuwa na Benz.
Wote.
Donna alikuwa na Apostle Kiboko. Donna si unajua alikuwa ni mtu wa akili mbili mbili, yani yeye alikuwa kote kote kwa Apostle Kiboko na kwa Benz.
Yeah. Sasa watu wanalalamika eti kwa nini mlikuwa mnamchanganya sana Benz? Kwa nini msimwambie tu kwamba si tuko mapacha?
Haikuwa rahisi kumwambia, tulitaka kwanza ajue mwenyewe na pia tulitaka kuelimisha watu. So hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tumekiweka kwa sababu ya kuelimisha watu. Nafikiri kwa kuangalia tu movie yetu nimeelewa mengi zaidi.
Okay.
Kwenye movie hii sehemu ambayo nimeipenda zaidi kipindi nilikuwa kwenye kikao pale na mke wangu kwenye movie, tunamsubiria mgeni aje, anakuja kuomba msamaha. Na kwenye movie pale nimefurahi sana pale pastor alipokuja kuombea nyumbani kwangu. Unajua nyumba ambayo haifiki wageni, hiyo sio nyumba nzuri. Kwa hiyo nilifurahi sana mchungaji wa Mungu alifika pale akaombea nyumba yangu pale na Mungu akafanya tendo lake pale. Kama ni kama ushauri, karibisha wageni, karibisha watu wa Mungu nyumbani kwako, wacha wametoa baraka, ni jambo njema sana. Pia na kwenye nimemtoa mke wangu out pale, mnakula pamoja, ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho nimejifunza ni bora sisi ambao tuna wake tuwe tuna mazoea ya kuchukua wake zetu, tunawafurahisha, tunawatoa nje, wanafurahia pia. Kwa hiyo kwenye movie nimefurahi sana, ilikuwa sehemu ambayo tumeenjoy, tumekula. Yeah, ni sehemu ambayo nimependa sana.
Sehemu ambayo nimeenjoy kwa movie jamani ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu ambayo natoka na mume wangu as my husband in the movie. Tumetoka naye kununua vitu gisi mmeona, tumepakua vitu ndani hadi gisi tumeingia ndani. Nimejifeel like someday na mimi nitakuwa na mwanaume and we can do something like that. Yeah.
Kucheza naye vitu gani ambavyo umevipenda kwake?
Vitu gani ambavyo nimevipenda kwa nani? Kwa mume wangu au wa movie?
Ni mtu wa namna gani kwenye movie?
Ni mtu nimempenda, ako kind, mchekeshaji, so ni mtu ambaye akasiriki sana vizuri. I feel like I can have a husband like him.
Unajisikiaje kuwa mwanafamilia ya Vijana Power?
Oh my God, amazing, amazing. Sana tu. Yeah.
Sehemu ambayo nimeipenda ni ofisini, pale ambapo nimecheza kama boss yani. Pale ofisini pale na saini mapepa alafu napokea simu. Ya, nimependa ile scene ambazo nimecheza kama boss pale ofisini.
Aya. I love the movie, like the whole movie nilipenda sana. Lakini sehemu kubwa ambayo niliipenda haha, ni sehemu ile ambayo nimekwenda kumtembelea Dina ambayo nilikuwa na Benz. Benz nilimpa mchongo kwamba ili umpate huyu dada inabidi twende pale tutabiri vitu vya uongo. Tutabiri kwamba nimeona kwenye ulimwengu wa roho nini na nini. Kwa nilivyofika pale nikaanza can I prophesy? Katika ulimwengu wa roho nimeona. Kwa hiyo unakuta nikaanza kupiga can I prophesy pale. So kidogo nilikuwa nacheka. Nilikuwa yani kuna muda nacheka kabisa, yani nilikuwa sema kama ndo wale manabii wa uongo wanafanyaga vitu kama hivi, it's funny. Yeah, it's really funny. So I enjoyed the part.
Ushauri mmoja kwa manabii wa uongo.
Ushauri mmoja kwa manabii wa uongo.
Ama kuwatambua nabii wa uongo.
Yeah, naweza nikasema ushauri mmoja kwao kwamba hukumu yao haikawii kama Dina alivyosema. Hukumu yao ni mbaya sana. Na ninachopenda Mungu waga na wainua watu kama hao, waga tu wanainuka. Ili akishafika kwenye level fulani ndo anaangushwa sasa, kwa sababu ukiangushwa huko sehemu ya juu utaumia zaidi. So ni watahadharishe tu kwamba mnachokifanya sio kizuri na mnapotosha roho za watu, na pengine amwapotoshi, mnawasaidia kumjua Mungu, lakini nyinyi hukumu inawafuata, kwa sababu Biblia inasema kwamba sio kila aniitaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni. Kuna ambao watasema niliponya, nilifanya hivi, nilihubiri, lakini at the end of the day Fire, wanaingia kwenye moto wa jehanamu. So be careful. Na mtu ambaye anafuatilia manabii wa uongo kwamba utawatambua kwa matendo yao, kama tulivyosema, their actions. Wasikwambie Mungu angalii mavazi, Mungu angalii. No. Asikudanganye mtu kabisa kwa lugha za kipumbavu kama hizo, kwa sababu let me tell you something. Ili uvae vazi fulani ulilifikiria kwanza ndani yako, uliwaza kwamba nikifanya hivi itanipendeza, nikifanya hivi itavutia, so that's why umeivaa. Kwa hiyo ile nje ina reflect kitu ambacho kiko ndani yako, so kinajidhihirisha kwenye mwili wako. So I can say in short kwamba manabii wa uongo mtawatambua kwa matendo yao, kwa maneno yao matamu matamu, can I prophesy, receive miracle, miracle money, sijui prosperity. Yaani unahubiri sana mambo ya prosperity, mambo ya kufanikiwa. Of course lazima tufanikiwe, lakini that's not the really gospel. Yani sio kitu cha kufocus nacho. Ukiona mtu anahubiri sana mafanikio ni muongo. Yeah. Mtu inabidi ahubiri ufalme wa Mungu, kwa sababu ukiwa ndani ya ufalme lazima mafanikio uwe nayo. Ndio maana Biblia imesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. So the kingdom must be number one. Mungu kwanza, mengine anafuata.
Katika kitu ambacho usikosee sana, usifanye michezo naye ni Mungu. Kuna manabii wengi sana ni wa uongo. Manabii wa uongo, kitu kimoja utakuja kugundua kwao ni kwamba anayoyasema na anayoyatenda ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo utawajuaje? Kwa matendo yao. Usiwasikilize maneno yao, wana maneno mazuri sana sana tena sana. Kwa hiyo wasikilize kwa matendo yao, maneno wanayosema na matendo yao, kwa sababu yanapingana. Kwa hiyo naweza nikasema tu waache kudanganya watu. Kijana ambaye yeye na mambo ya Mungu hataki, naweza nikamwambia kwamba anaharibu future, kwa sababu maandiko anasemaga kwamba mjue Mungu sana ili uwe na amani. Kwa hiyo kama unahitaji amani katika maisha yako, inabidi uwe karibu na Mungu, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu na utapata kufanikiwa.
Oh, siwezi nikakushauri uwe na tabia kama ya Dona, maana Dona ni mtu mwenye akili mbili mbili. Yeye na kanisa hawapatani, yani sijui amegombana. Ila Dina ni mtoto mzuri, mtoto ambaye anapenda mambo ya Mungu, anasoma Biblia, anasali. So ni muhimu sana kufuata tabia kama ya Dina.
Okay.
So,
Ila sometimes ukikuwa mpole sana sio vizuri. Ila unajitetea siku moja moja.
Kwa hiyo Dina alikuwa too much mpole au alikuwa sometimes ana
Oh, alikuwa sio too much mpole. Alikuwa anabebana na ndugu yake, so kuna vingine alikuwa anamjibia vya kumkata.
yeah, unaweza ukawashauri vipi vijana kuhusu neno la Mungu? Kwa sababu tuliona sehemu Dina wakati apostle anamtabiria alimpa maandiko pale kama kudefend, kumuonyesha kwamba anachokifanya sio sahihi na sio kweli.
Oh, ndio. Cha muhimu tu cha kuambia vijana ni kwamba dunia sasa hivi yani hatujui inaelekea wapi. Maana vitu ni vingi sana kwenye dunia sasa hivi. Manabii wa uongo wamekuwa wengi sana. So ni muhimu kujiweka kwenye, yani kujiweka ndani ya Mungu wako. Sali, fanya ibada, soma Biblia na nadhani hiyo itakusaidia kwa karibu na Mungu.
Yeah.
Na tuache kusikia kila mafundisho unaambiwa au kila unabii ukitabiriwa unaufuatilia, na kuna wengine manabii wa uongo tu anakuja kupotosha watu wa Mungu. So ndio hivyo.
Okay.
Binti ambaye naona wa kufuatilia ni Dina. Yeah, kwa sababu Dina ni mwanamke ni mtulivu, anampenda Mungu, lakini Dona I say ni hatari, anadharau, ana majibu ya ovyo, I say ni hatari kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa kijana ambaye anatafuta, naenda kwa Dina, sio Dona.
Au unaweza ukawaambiaje wanawake ambao wanazingua wanaume?
Tabia zake sio vizuri. Yeah, inategemea ni mwanaume gani. Kuna wanaume ni wa kuzungushwa kabisa, lakini kuna mwingine ambaye Kijana ni yuko fiti, ni wa kanisani, ana hela zake. Kwa nini umzungushe eh?
Sasa utaaminije kanisani na hela zake?
Kwa nini umzungushe? Hana muda wa kupoteza kwa sababu yeye anafanya biashara. Sasa ukimzingua ataenda kwa mwingine. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri kijana ambaye anajiweza usimzingue, usimzingue.
Sasa ukaja ukaniambia kwamba mimi sina hela.
Usimzingue.
Kama umemuelewa.
Kama umeelewa, pita naye tu.
Ikanai.
Hiyo imekaa vizuri.
Kwa mara ya kwanza kuambiwa kwamba uta play sehemu ya mama, ulijisikiaje?
Oh my God. So first thing, imenipatia good feelings. Imenipatia good feelings as nimejifeel like niko iko reality. Like nimeolewa, right? Niko na watoto wangu pamoja na mume wangu. Nimejifeel like niko vile. Ile sehemu mi sikuchukulia as a movie. Nimefeel like ni kama vile maisha yangu mimi na watoto wangu pamoja na husband.
Good job.
Yeah. Sometimes mimi nilikuwa nasema siku zote nilikuwa nasema mimi niangalie kwanza the way gisi mtoto akinisumbua, gisi nitareact kumfokea. Nilikuwa napenda the way gisi nilikuwa namfokea Donna. Nilikuwa napenda sana. Like ananipandisha kwanza mizuka bashi mingi, napandisha napandisha. Vitu kama hivyo, hiyo sehemu nimeipenda sana.
Yes, hiyo ni swali nzuri, afu nilikuwa naisubiri. Pasa Kiboko kwenye movie amenizingua sana kwa sababu alikuwa anafuata mchumba wangu ambaye mimi nampenda, kwa hiyo alikuwa anaingilia mambo yangu. Yaani alikuwa snitch niseme.
Alikuwa anamtongoza.
Yes. Huko alikuwa anajifanya kwamba tuko pamoja atanisaidia ili nimpate, lakini kiundani alikuwa anampenda. Kwa hiyo alinizingua kwenye movie kabisa.
Unawaambiaje marafiki wa design hiyo?
Sio vizuri.
Masnitch.
Ni masnitch na hiyo sio tabia nzuri kabisa.
Haipendezi.
Haipendezi. Usimfanyie hivyo rafiki yako. Eh? Rafiki yako anakuambia mtu ambaye anamhitaji na anakupa plan na wewe unataka utamsaidia, kumbe mwishoni wewe ndio unaenda kuchukua mzigo. Kwa hiyo sio vizuri.
Ukizembea una
Wenye hizo tabia waache, sio nzuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Haya, asante. Na Vijana Power wamejitoa sana kuwasaidia jamii, kuwasaidia vijana, kufundisha na kuelimisha.
Oh yeah.
Ni nzuri sana kwa watu ambao wanaona kesho. Ni vijana ambao wamejitoa sana kuelimisha jamii. Kwa hiyo kwa watu ambao wana wito, ambao wanajisikia wanaweza, nakwambia hakuna kigumu. Njoo Vijana Power TV Film wapo hapa kwa ajili yako. Wanahitaji watu wengi ambao wana mpango wa kujiunga, watawasaidia pia. Movie ni kitu kizuri sana, unafundisha na unajifunza pia. Unajua, unaweza ukaambiwa cheka, fanya hivi, kuishi na mtu hivi kwenye movie. Yaani kuna scene ambayo unaweza ukapewa, jinsi gani unavyoigiza pale, unakuta unaigiza maisha yako, ukajifunza kitu kuhusiana na ile movie na ukawa na idea ya kesho. Na mambo mengine ninasaidia kwa vijana. Unajua dunia sasa hivi vijana hatuko karibu, tunazoea social media kupigiana simu, lakini unapokuwa na vijana wenzako wa umri kama wako, mnaongea, mnawasiliana, ni nzuri sana. Ilikuwa ni vizuri kuwaleta vijana pamoja pia. Kwa hiyo karibu mtu yoyote ambaye ana mpango, ambaye anaona anaweza, yani karibu sana Vijana Power TV film wapo tayari kwa ajili yako, na hii movie ni nzuri sana, na hisi utaicheck, utaiona. Yeah.
Na watoto wenu wanataka kuingia kwenye Vijana Power Film, mwalete tu, maana sisi hatupo kwa ajili ya kuharibu watu au hatupo kwa ajili ya kufundisha vitu vibaya. Si tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii, ya kufundisha watu. So ndio hivyo, msiwazuie watoto wenu kwamba ukienda kwenye movie utaharibika sijui nini na nini. Hapana. Vijana Power tuko kwa sababu tu ya kuelimisha watu na kukuza vipaji.
Naweza nikawashauri kwamba waje kwa sababu tunahitaji watu. Kama kwenye hii movie ya Pacha Wangu, kulikuwa sehemu zingine tulikuwa tunakosa watu. Kama wengine tu sio mpaka ucheze, sio mpaka uongee wala kupita pita nyuma. Kama vile ofisini kwa kunahitajika kama watu kama wengi, dada wazuri wanapita pita nyuma, ile inapendeza. Kwa hiyo tunakukaribisha.
So nafasi kwenye Vijana Power Films zipo nyingi tu.
Tena tunawahitaji watu wengi tu kujiunga na timu yetu, maana Vijana Power Films iko kwa sababu ya kukuza vipaji. So niwakaribishe tu yeyote ambayo iko tayari kujiunga na Vijana Power Films. Karibu sana, tunakukaribisha. So movie yetu inapatikana kwenye mtandao wetu wa YouTube, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, unaweza ukaenda YouTube ukaandika Vijana Power TV, itakuja pale, itakuja movie zetu zote pale na vitu vingine mbalimbali ambayo Vijana Power TV wanafanya utavikuta pale. So usisahau kusubscribe.
Wa stay tuned. So mwenye hajalipia simu anaweza kalipia, mwenye hajalipia wifi alipie. Maana hii ni mwaka mpya na mambo mapya. Ile wimbo aliimba, huu ndio mwaka wa kufosi, maana sisi tutafosi. Watake wasitake, huu mwaka lazima mambo vijana pa tupeleke mbele, tutakuwa mabosi.
That's right. Yeah.
Yeah.
That's amazing.
Na mashabiki mnayenipenda Maua au D, Maua aka D right now.
Yeah, D do, do na D na do.
Aha. Kiufupi ni D.
Oh yeah. Oh, yeah,
Mimi pia nawapenda sana. Yaani yeyote anayenipenda au ambaye anapenda tu Vijana Power Films, nampenda pia. Yaani nampenda, nampenda, nampenda tena, nampenda basi tena.
Kwa mtu yoyote ambaye hajawahi kutuona, labda hii ni mara yako ya kwanza kuona Vijana Power Film, naweza nikasema kwamba tunapatikana Lexington, Kentucky. Ukiandika pale Vijana Power TV kwenye Facebook, Instagram, YouTube, TikTok.
TikTok the same way like that utatupata. Yeah. Na msisahau kusubscribe, kushare, like na kucomment.
Au pia niwakumbushe tu kama umeona tumefanya vibaya au kama umeona mimi sehemu yangu Maua kuna sehemu nimemiss au kuna sehemu nimekosea tu hapo, inabidi ucomment niambie Maua hapa urekebishe kitu fulani, hapa Maua ilikuwa ni hivi, au sisi wote kwa ujumla tuambie hapa mlikosea hivi. Tupo tayari kuwasikiliza na tuko tayari kufanyia komenti zenu kazi.
Hatuko wagumu kwa kusikiliza idea za watu, kwa sababu sisi tunafanya kitu cha kufurahisha watu. Tuko tayari kupokea ma feedback.
Kingine kwenye YouTube, kwenye comment pale tumeweka namba zetu. Kwa hiyo kuna namba pale unaweza ukawasiliana nayo kwenye WhatsApp.
Wahusika wakubwa wa manage wa Vijana Power TV, unaweza ukakuta pale chini the director, ukimwandikia atakujibu, ama kwenye Vijana Power TV.
Na pia ukitaka kutupata vizuri Vijana Power Film, ingia tu Instagram, andika Vijana Power Film, utaona kila kitu. Yani tutakuwa tunakuhabarisha kila kitu kinachoendelea. Na karibu Vijana Power Film, tunakaribisha kila mtu, haijalishi we ni mkubwa, mdogo, mzee, kijana, mama, baba, mnakaribishwa. Tujiunge na Vijana Power Film ili tuweze kufikisha ujumbe kwa jamii, kuelimisha jamii na pia kukuza vipaji, kwa sababu mafanikio yako kila engo, au sio? Kwa hiyo njooni tusukume gurudumu la Vijana Power Film, na kwa uwezo wa Mungu tunashinda, au sio?
Yes, yes.
Ninawapenda sana.
Okay.
Amazing, amazing. That was beautiful.
Na tunawapenda pia Vijana Power Film. Tunawapenda pia. Mwah.
Wewe umemaliza kabisa.
Yeah.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Ndani ya Vijana Power sasa mwanangu kuna la duniani. Na humu ndani ya Vijana Power na mimi nimo. Na mimi pia kijana.
Baba, umejua kunifurahisha.
Agizia soda baridi na kuja kukulipia. Ukiwa unaangalia Vijana Power TV.
Mimi ni Joel Lwaga na unatazama Vijana Power.
Power, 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 Vijana Power TV.
Is Mr. Pimbi right here, mzee wa busara, mzee wa fact, kwa update story, trending news.
Unapata na mambo ya kingwendu. Hello hello ila baby nango. Yeah.
Make sure unafuatilia Vijana Power TV, utakuwa umetisha sana.
Wala usiache kusubscribe,
like and share.
Pata la dunia. Na vile vile usisahau kubonyeza kile kikengele pale nje.
Amen, amen. Wa support. Amen.
Vijana Power.
Wendo pacha wangu, Pacha wangu, ona tunavyofanana, twaendana, twapendana, lololo. Wendo pacha wangu.